Ya kukumbushana haya na yale, hasa katika mkutano huu kukumbusha zaidi mambo yanayowahusu wanawake au watoto wa kike. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an sura ya 9 aya ya 71, walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Katika sura hii At-Tauba, Mwenyezi Mungu anakuja na habari hii, na ni vizuri sana watoto wa kike waweze kujua shughuli zao, waweze kujua wanasimama wapi katika haraka za dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu asema walmu'minuna walmu'minat, Waislamu wanaume au waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, wanashikana wao kwa wao, wanahimizana wao kwa wao, wanafanya kazi pamoja wao kwa wao. Haiko katika Uislamu kwamba wanaofanya Uislamu ni wanaume, wanawake tu wakae kuangalia hivi. La, Mungu amesema amewapa na nyinyi shughuli hizi ana kwa ana, bega kwa bega na wanaume. Walmu'minuna walmu'minat, Waislamu au waumini wanawake, wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, wanakuwa wao kwa wao wakifanya shughuli gani? Yaamuruna bilma'ruf, wanapoamrisha mazuri kufanyika, wayanhauna anil munkar, na kukanya mabaya kutofanyika. Wayuqimuna salata, makundi yote mawili ya wanaume na ya wanawake, wayuqimuna salata, na kusimamisha swala. Si kuswali, kusimamisha swala. Kuna kuswali na kusimamisha swala ni vitu viwili tofauti kidogo. Kuswali ni kuwa mtu tu mwenyewe anajiswalia, dhuhuri imeingia, ukaingia chumbani kwako ukaswali alasiri, sunna, faradhi hivi. Lakini wayuqimuna salata, wahakikishe kwamba swala za simama mitaani, swala za simama majumbani, swala za simama misikitini. Ukiwa na mtoto wako ambaye amefika miaka ya kuswali, babake amekwenda kazini, ataswali msikiti huo wa kazini, wewe ndio mabakia naye hapa nyumbani, uhakikishe umemtoa, vaa kanzu ukaswali. Na walioko ndani vaeni, wakati wa kuswali umefika. Zile swala zinasimama, sio swala zinaswaliwa tu. Wewe umeswali, umeswali wapi? Huko njiani. Wewe umeswali, umeswali. Hutaki kusukuma. Lazima usukume desturi ya nyumba ya kila mmoja kuwe kuna watu wanaswali. Tusikae katika majumba hawa wanaswali, hawa hawaswali, watoto wale wameswali, watoto wale a. Ni kazi za wanawake pia. Walioko nje tutasimama nao sisi waume, lakini walioko katika mitaa, katika majumba, katika mikutano, umejaliwa unafanya kazi ofisi na mwenzako, imefika wakati wa swala, unamkumbusha swala, adhuhuri inakwenda, alasiri inakwenda, hivi namna hii. Kwa hivyo kuweko katika desturi za Waislamu wake na waume kuwe kuna swala inasimama. Sasa baadhi ya wanawake wanaihepa, ngoja kija babako nitamwambia, ngoja nitamwambia babako hukuswali. Walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd. Ni kazi inafanywa na wake na waume, ni kazi inatakiwa iimarishwe Na wake na waume. Akija baba akiuliza mama, je, vipi swala imeswali hapa? Aambiwe naam, wameshaswali, fulani ashaswali, fulani ashaswali na fulani ashaswali, fulani hivi namna hii. Liwe jambo kama vile mtu wa chakula, kumepakuliwa chakula tayari nini. Wayutuna zakata, na watoe zaka. Ikiwa katika maeneo hayo, katika maeneo ya majumbani kuna biashara zinafanywa, kuna vitu vinafanywa, kutoa zaka ndio rehma ya Waislamu. Limeletwa jambo hili kuweka balance, kuweka utaratibu unaofaa katika maisha ya Waislamu. Kusikaliwe tu katika maisha ya Waislamu maisha milele, wenye nacho ni kina fulani ndio wenye kutoa, wenye kupokea ni kina fulani. Lazima kuwe na mzunguko wa mapato. Wale ambao wamefanikiwa kibiashara, kimakazi, kivyovyote vile, wawe na fungu maalumu kuwapa wale walioko chini yao ambao wamekosa, ili na hawa nao wajaribu kujisimamisha. Mwakani tunakuwa wale walioko juu na walioko katikati tunashikana pamoja, zaka imeongezeka kuwapelekea wale ambao wamedhoofika. Mwaka ujao sisi na wenzetu na wale nao wamekuwa, mwenye kioski kapanda kidogo, mwenye kibanda kapanda kidogo, mwana biashara kapanda kidogo, tunapelekana hivyo. Hatukai katika Uislamu matajiri nkina fulani tu, siku zote wao ndio watoaji, wapokeaji nkina fulani tu. Ramadhani zote zinajulikana, sadaka ya fulani itakwenda kwa fulani. Huyu naye wayutuna zakata, kuweko na utaratibu wa kutoa zaka. Wengi wetu haswa wanawake wamefikiria kutoa zaka ni ibada ya waume, kutoa zaka ni ibada ya matajiri. Si matajiri, ni mfanyaji biashara, hata mpiga viatu rangi. Ikiwa mapato yake kutoka leo mpaka mwakani kama leo imepatikana faida ya kiasi fulani, sehemu 1 kwa 10 anatoa kurehemu wengine. Hatutakiwi unyonge katika Uislamu, hatutakiwi kunyosha nyosha mikono kila wakati. Aliyadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa kutoa katika Uislamu ndio mkono bora, si mkono wa kupokea. Kwa hivi unapewa ruhusa ya kupokea kwa muda tu, kwa dharura tu, kwa haja iliyo ngumu tu, kwa muda, lakini baadaye na wewe kioski chako, kuuza leso kwako, kuuza mafuta kwako, kuuza kile unauza, fanya utaratibu mwakani utowe haki ya wenzako. Huu ndio utaratibu wa Kiislamu. Sikukaa wanawake wakajisahau kwamba dini inafanywa na waume, nyinyi mwatu kuja kupewa habari, mwezi umeandama, tutafuturu nini, tutafanya nini? Hapana, hatuendi hivyo. Ni lazima na nyinyi mshughulike bega kwa bega na wanaume, ingawa kila watu wana shughuli zao katika kazi. Za waume ni hizi, au za wanawake watakwenda na waume mpaka hapa, wakifika waume ni hapa, wanawake zao ni hizi, vazi la mke ni hili, vazi la mume ni hili. Sikusema hivi tukawa tutatoka na vijitishati juu. Kila mtu ukiangalia ile injini ya gari mpaka gari kwenda, msumari mkubwa una kazi na mdogo una shughuli yake. Injini kubwa ina kazi na taya iliyoko chini na kazi yake. Na huwezi kusema taya ni kama radiator, huwezi kusema taya ni kama petroli. Kila kitu kwa sampuli yake, kwa shughuli zake. Nafikiri tuelewana vizuri. Lugha yangu inaingia? Naam? Mimi jigeni hapa na lugha ya kule. Mkiniona ninasema kitu kimeruka, nirudisheni. Tusikae katika darasa kisha mkatoka pale, shekhe alisemaje? Nataka niambiwe hapa hapa, hii hatukufahamu, nirudie mpaka munifundishe lugha ya kueleza.
Wayutiuna Allaha, wote hawa wake na waume wamtii Mwenyezi Mungu. Kumtii Mwenyezi Mungu ni kusikiliza amri zake. Kusikiliza amri zake ni kusoma kitabu chake. Si kwamba kitabu cha Qur'ani ni kitabu cha kusomwa na waume tu, wakawa wanawake hawana habari kunsemwa nini, hiyo swala iko wapi, kutawadha kuko wapi, kutayamamu kuko wapi. Mwenyezi Mungu hakuacha, kama alivyozungumza ya waume ameyazungumza ya wanawake kwa majina. Wayasalunaka anil mahidh, wanawake wataka kujua habari ya hedhi. Mungu asema, ambapo nyinyi majumbani pengine hata wewe na mume wako hamuzungumzi habari hiyo, pengine wewe na watoto wako hamuzungumzi. Mungu auliza wayasalunaka anil mahidh, wanawake wataka kujua hedhi zao ni vipi. Qul huwa adha, imekuja tena katika Qur'ani. Mungu akapasua hedhi ni hivi ni hivi, mwenye nayo wawe hivi, asiyekuwa namna hii, wakiwa wanayo wako hivi, wakitahirika wafanye hivi. Iko hakuna. Sasa hizo pia mtangoja wanaume waseme msikitini kisha ndio wawaletee. Someni wenyewe mjue ni dharura ambazo zinawahusu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hakuacha kitu cha Muislamu mume kufanya na cha Muislamu mke vile vile. Wayuti'una Allaha wa rasulahu, wote makundi mawili haya wamtii Mwenyezi Mungu na wamtii mtume. Mtume ameishi hapa katika ulimwengu, amekuwa mtume kwa miaka 23. Hakuja tu akatupa vitabu akaenda, amekaa akavifanyia kazi, akazungumza hadithi zake, akapanga mipango, la mke ni hili, la mume ni hili, la mkubwa ni hili, la mdogo ni hili, mke ambaye ameolewa lake ni hili, ambaye hajaolewa lake ni hili, mama msichana lake ni hili, mama mzee lake ni hili, kwa miaka 23. Na ndiyo hikma kubwa, mtume akapewa upesi kwa sababu ya umri mdogo katika kazi yake, akapewa upesi kundi la wake wengi akawaoa, kwa sababu ile habari ipate Uislamu upate kuenea mara moja. Mwanamke huyu ana marafiki hawa atawaambia, mwanamke huyu ana kundi lile atawaeleza, mwanamke yule ana kundi. Akapewa nafasi ya kupanua dini kwa kiasi kikubwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu asema hivi, ulaika, hao wake na waume wanaokuwa pamoja, wakaamrisha mazuri wakakataza mabaya. Mazuri yataka kuamrishwa kwa taka amri ndani ya majumba, kwa taka amri. Mwenyezi Mungu amemwita mume arrijalu qawwamuna ala nisai, waume ndio wenye kusimamia mambo ya wanawake, watawasimamia chakula chao, nguo zao, mavazi yao, matibabu yao, kila shughuli zao. Msifanye nyinyi tabu. Waume wako watasimama mambo haya, wataonesha. Lakini na Mtume asema almar'atu sayyidatu baitiha, mwanamke ni bibi, ni queen wa nyumba yake. Si kukaa tu mambo yaenda hujui, lazima ujue mtoto mshupavu ni yupi, mtoto mwerevu ni yupi, mtoto ambaye hahifadhi vizuri ni yupi, uweze kuyapanga mambo haya kwa utaratibu unaofaa. Innal muslimina wal muslimat, katika surati al-Ahzab sura ya 33 aya ya 35, Mwenyezi Mungu anawaletea mambo haya, hawaachi wanawake hata chembe moja nje. Innal muslimina wal muslimat, hakika ya Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, walmu'minina walmu'minat, na waumini wanaume na waumini wanawake, walqanitina walqanitat, na wenye kumtii Mwenyezi Mungu wanaume na wenye kumtii Mwenyezi Mungu wanawake, wasadiqina, na wale wa kweli wa kiume, wasadiqati. Kusiwe mume ndiye mkweli, mke ni muongo. Lazima kuwe wasadiqin, waume wa kweli, wasadiqati, na wanawake wa kweli.
Watoto wangu, tuelewana hii darasa inakwenda vizuri? Walmutasaddiqin, na wenye kutoa sadaka, wenye kuwa makarimu ya kutoa sadaka. Unaambiwa mwanamke akiwa ataweza, kwa sababu mume ametoka ndani ya nyumba, wewe ndio utakayepambana na hodi hodi. Nani? Mimi. Nini? Sijakula mami. Walmutasaddiqat, na wanawake wenye kutoa sadaka. Mtume asema mwanamke yoyote atakayeweza kutoa sadaka kwa mali ya mume wako bila ya ubadhirifu, bila ya ufujaji, ukaweza kutoa sadaka, thawabu utapata wewe, thawabu atapata mume wako aliyechuma. Sikujifanya ubakhili. Amekuja mtu ataka chumvi, mume wangu hayuko hapa, kutoa chumvi ya watu, siwezi. Mrongo. Senti za kuficha ficha ukanunua viji perfume zajulikana ziko. Senti za kuficha ficha ukanunua viatu vya zaidi ziko. Lakini akija maskini tu, mwenyewe hayuko, mwenyewe hayuko, manake nisitafute balaa. Hakuna cha kutafuta balaa. Waweza kutoa ukamrehemu huyu na mume wako hana habari wala nyumba isiharibike. Ni kweli si kweli? Mtume sallallahu alayhi wasallam ana hadithi yake asema, nyinyi wanawake wa Kiislamu, nyinyi wanawake wa Kiislamu, msiwasahau majirani zenu japo kwa ile supu ya mwisho ile. Umepika wewe, mumeo yuko kazini hajui. Umekaanga wewe, kuna watu unawaua hapa majirani. Mtume anasema msiwaue majirani zenu kwa harufu za viungo vyenu au masufuria yenu. Umepika supu tangu ikali supu, mwenzio anusa. Umerudi umetoa, imekauka, umeisukumia mahawaji, imekuwa balaa zaidi. Mwenzako imetia kitunguu hiyo sasa. Anavuta na yeye ana watoto. Mama nini hiyo? Nyamazeni wanangu, nyamazeni, rehema ya Mungu hiyo. Msikie vizuri. Umerudi umeifanya pilau, ndio imechomoza zaidi, dirisha lako liwazi, store yako ikiwazi. Mtume anasema msiwaue watu kwa desturi hiyo. Kisha unakaa unapakua pakua. Mtume anasema peleka kwa majirani, usingoje waje waombe. Unajua huyu hana kazi, jirani huyu mume wake kamwacha, jirani huyu mume wake yuko hospitali. Wewe ndio ujuaye habari hizi mitaani. Na vitoke visahani kidogo, angalau yule naye anyamaze watoto wake. Mtume anasema amekiita kifo, msiue majirani zenu kwa harufu za. Kwa hivyo wewe mwanamke wa Kiislamu, mtaa uliokwenda unatakiwa kuwa rehma badala ya kuwa mchoyo. Bibi mmoja kwetu ambishiwa ile sauti akaijua ya jirani yake maskini. Nini? Kwanza ile sauti kumwambia rudi, unamuitikia lakini ndio unamwambia rudi. Akaenda akamfungulia, akaenda akichunguza chunguza, ni jirani ambaye ni hali si nzuri. Akarudi mbio kwanza kukuja kufinika chakula, akasukuma kwenye mvungu wa kiti ndio ampokee kuwa yeye. Akaanza kumhoji hoji pale pale, nini Islam akajifanya kama nafikicha fikicha macho, ni kama kwamba alikuwa amelala amesubuliwa sana. Na haja kusema nawe huko ndani, la ilaha illallah, haya pita pita, amwitikia haraka haraka, sawa sawa sawa, kamtoa. Na ajua huyu amekuja saa hizi ni njaa, akamtoa. Akirudi huku paka anamaliza. Paka alikuwa hawezi kula tu hadharani, lakini ulipomtilia ndani, oh mama kashiba zangu hizi, kakosa kule kakosa. Inaweza kuwapata watu. Tupokea katika hadith Asma binti Abubakar Siddiq, Asma binti Abubakar Siddiq maarufu katika tumbo la Sayyid Abubakar ni mwana Aisha tu ndio mwamjua sana, lakini kulikuwa na mkubwa wa mwana Aisha akiitwa Asma. Huyu ndugu yake mwana Aisha, mama mbali mbali, huyu ndiye alikuwa mkubwa. Wamekwenda Madina. Madina wakifika, Asma alikuwa na tumbo ya mimba, ndiye mwanamke wa kwanza kuzaa mtoto wa katika wale waliozaa Madina. Mtoto wa kwanza wa Kiislamu Madina alizaliwa na Bibi Asma. Kweli wametoka Abubakar kwa mtu wa biashara, lakini walitumia pesa nyingi kwa sababu ya hijra ya Mtume na kuhama na kuhamisha. Wakifika hali haikuwa nzuri. Zubair bin al-Awwam ndiye aliyekuwa mume wake, hana hali nzuri, ikabidi wakae kwanza stay hali. Bahati mbaya Asma akapata ujirani wa mwanamke wa Kiyahudi, amekaa na tumbo yake ya mimba. Na nyinyi wanawake mwajua, ikifika mwanamke ni mjamzito, asichotamani atatamani, cha halali cha haramu. Ni kweli au si kweli? Namsikia bibi mimi mmoja Nairobi, mashallah, tajiri, nafasi kweli kweli, lakini alipokuwa mjamzito akawa anatamani kusikia harufu ya mavi ya mbuzi tu. Zikitoka gari kumpeleka pahali penye kufugwa mbuzi, okay, sasa mpelekani nyumbani. Ni kweli si kweli? Unamsikia mwanamke ni mjamzito, sasa hataki tena chocolate, ataka kula udongo tu, bado tu atie sahanini, atie mchuzi, lakini kwa kuogopa ogopa akificha ficha. Hataki chocolate, hataki tena sambusa, hataki chapati, hataki nyama. Yeye haja yake ni kupata matumbo ya samaki tu, yasikia harufu basi, alafu arudishe. Ni kweli au si kweli? Asma ilimpata hiyo. Akija akifika jirani yake asikia harufu ya nyama, anachemsha supu yule, sijui ya ngamia, sijui ya mbuzi, lakini anasikia harufu tu inamjia. Huyu atanikumbuka mimi. Akatoka akawabishia, nini? Nataka moto. Asma akapewa moto, akaenda zake nyumbani, asema nikifika nikauzima. Karudi tena, kaka kaka, nini wewe? Moto wangu umezima, nataka mwingine. Akapewa moto, akaenda akaufanyia fanyia fujo, akauzima, akarudi. Hataki moto Asma. Akarudi tena. Lazima ujue majirani hawa wamekuzunguka, lazima ujue watu hawa wako mtaani kwako. Mtume amesema ujirani ni nyumba 40 mbele, 40 nyuma, 40 kulia, 40 kushoto. Hao wote ni majirani zako, lazima umjue mtu namna hiyo. Akaingia mara ya tatu Asma. Kuingia mara ya tatu na yule mume wa nyumba ameingia pale, nini? Moto. Sasa huyu mwanamke wa Kiyahudi zimempanda, nini wewe moto, tunakupa moto tu, moto moto, kila mara moto. Mume wake akaisikiza ile, nini? Mara ya tatu amekuja moto moto moto, mtilie supu, mpe supu. Hakumwambia mtilie, huna akili wewe, mtilie. Sijui kama tumeisikia, mausikia Uislamu huo, mtilie hii mpe. Alipotiliwa Asma supu akaenda nyumbani, hakurudi tena kutoka moto wa nne. Sasa yataka muwe mwajua Uislamu ndio huo, sikukaa tu. Walmutasaddiqina walmutasaddiqat, na wenye kutoa waume na wenye kutoa wanawake, wasaimin, na wenye kufunga wake waume, wasaimat, na wenye kufunga wanawake, walhafidhina furujahum, na wenye kuhifadhi tupu zao wanaume, walhafidhat, na wanawake wenye kudhibiti nafsi zao. Kutatokea maafa mambo yakiwa yanakwenda hivi tulivyo. Wanaume wahifadhi na wanawake nao wahifadhi. Ikiwa waume watahifadhi na wanawake watahifadhi, Hatutapata watoto vijego katikati wasiokuwa na mipango. Ni kweli au si kweli? Lazima pande zote mbili zihifadhi, na wanawake ndiyo zaidi katika kuhifadhi, kwa sababu Mtume asema almar'atu auratun, mwanamke ni sensitive sana, mwanamke ni balaa. Wa idha kharajat, na anapotoka nje, istashrafaha shaitan, shetani humpamba zaidi. Hata mke wa shekhe akitoka nje, shetani ndiyo humpamba zaidi. Ni kweli si kweli? Wewe wavaa buibui zuri ukiingia chumbani, wavaa buibui zuri ukitoka. Kwa nini huvai chumbani? Idha kharajat, atakwambia shetani, hili hapana, silo hili, hapana, hili kuna watu kule, kwa hivi wavaa la watu kule. Tuna umaridadi wa kujitia hizi, kung'arisha midomo na kuzitia rangi. Unazitia rangi ukiingia, unazitia rangi ukitoka. Ni wachache sana wanaoweza kujitia lipstick wakati wanaingia bedroom zao, wachache sana. Hataki kuona mzee, kuna nini leo, watoka? Nataka kula, wataka, oh, mashallah, alhamdulillah, kuna nini? Hivi maajabu, kwa sababu wajulikana ukijipaka unatoka. Idha kharajat istashrafa hasha shaitan. Hata kama uenda hospitali kuangalia mtu, hukubali kutoka hivi hivi, hukubali kutoka na hivyo. Sijui kama ni kweli, sijui kama inafanyika hapa, kama ni huko kwetu tu. Hivi ndivyo ilivyo, ndio tabia za wanawake. Kwa hivi lazima kuwe na wenye kujihifadhi waume, na kuwe kwenye kujihifadhi wawe wako wenye kujihifadhi wanawake vile vile. Ni makosa ya wanawake wengi sana, na wamejipa matumaini yasiyokuwa kweli, ambapo mwatakiwa kuwa muna hadhar, muna kicho. Wanawake wa Kiislamu, masha Allah, masha Allah, Mungu awabarikie. Aona akishakuwa yuwavaa yeye tu hijab, anajifinika yeye, anajiweka yeye vizuri, dunia basi imekuwa salama. Hapana, lazima ije wayanhauna anil munkar, kuweko kijisichana kimoja mtaani kinakwenda uchi, ni maafa kwako, si maafa kwake peke yake. Ikiwa huyu wenda uchi mtaani, amwendea nani? Amwendea nani? Mzee zamani akija saa 10 akitoka kazini 10:30 yuko hapa, akitoka saa 11, 11:15 yuko nyumbani. Sasa yuarudi saa 3. Kwa nini? Si hawa ambao wamemkalia tupu wanamchelewesha kule? Haiko hivyo? Zuyina linnasu hubu shahawati minan nisa, si jambo la siri. Waume wote wamepewa spidi ya kutaka wanawake. Ikija ikipatikana kwamba wewe uko busy, wewe upatikani, wewe hivi hivi hivi, vile vinavyopita mtaani, huyu kateremsha, huyu kapandisha, huyu kabana, huyu hivi, unamuona bala bala. Unamwona mzee siku hizi lazima apite anywe chai kule, kwa sababu pale hoteli restaurant atakuja huyu, atakuja yule, atakuja yule, atakuja yule, hivyo.